Kuzaliwa maskini sio kosa lako, ila kama utakufa maskini ni kosa lako na ni maamuzi yako wewe kama wewe. Inawezekana hauamini hicho kitu ninachokwambia, lakini huo ndio ukweli kwamba kuzaliwa maskini sio kosa, lakini kufa maskini ni maamuzi. Kwa nini? Kwa sababu sababu zinazopelekea mtu kuwa maskini ni nyingi. Mojawapo labda ni kukosa labda chanzo cha kipato. Wengi ndio ambao wanasingizia. Mwingine atasema kipato ni kidogo, mwingine atasema labda nilikosa connection, nilikosa watu wa kuni connect, kunipa fursa, nilikosa ajira, nilikosa kazi, au wengine watakwambia sikwenda shule, sikufanikiwa labda kusoma, na sababu nyingine kadha wa kadha ambazo wengi wanazitaja. Lakini je, ni kweli kwamba wote ambao wana hizo hali unazosema wewe, wenye elimu hiyo hiyo labda ya darasa la saba, wenye elimu hiyo hiyo ya form 4, ni kweli wote mna hali sawa? Utagundua kumbe elimu wala sio sababu ya kwa nini watu wengi wanabaki kwenye hali mbaya ya umaskini ambao hawaupendi na wanauchukia. Maana yake nini? Kuna visababishi vinavyopelekea watu kuweza kubaki katika hali ambayo hawaipendi kiuchumi, hali ya umaskini. Sasa lazima ukubali, kwa sababu badiliko la kwanza linaanza na imani. Imani ikibadilika, mtazamo ukabadilika, mawazo yakabadilika, itakuwa rahisi kuweza kubadilisha vitendo na kisha kubadilisha tabia na baadaye ukaanza kuona matokeo. Kwa hiyo nataka niseme kwamba sababu kubwa za umaskini ni hizi hapa. Moja, kukosa maarifa sahihi kuhusu uchumi na fedha na siri za mafanikio. Kukosa ufahamu. Huwezi kufanikiwa sana kwenye kitu ambacho ukijui. Huo ndio ukweli. Ya pili ni mtazamo unaoambatana na imani. Kama huamini kwamba unaweza ukafanikiwa, huamini katika mafanikio, huamini katika uchumi, huamini katika kupiga hatua, huamini chochote usichokiamini kikija kwako kitakuwa ni kama, yani ni kama vile umeletewa hapo kituko, kitu cha ajabu, kitu ambacho huna imani nacho. Unaambiwa nyoka ni chakula. Ukiletewa nyoka au kaambiwa huyu ni nyoka, huyu hapa, huyu hapa, unapewa, unaambiwa umchinje alafu umfanye kitoweo, umpike, utakubali? Hautakubali, kwa sababu imani yako inakwambia hiyo sio mboga, sio chakula, sio msosi. Kwa ile imani inayokuambia kwamba sio msosi, ndio imani hiyo hiyo inavyokuambia kwamba hii fedha sio ya kwangu, I don't deserve this. Ndio maana ukipata fedha unaishia kuitumia yote, inaisha. Kwa hiyo chanzo kingine cha umaskini ni kukosa imani juu ya mafanikio. Kama uamini katika mafanikio, hatungepewa nini, hakitadumu, hakitakaa kwako. Imani ina kawaida ya kufanya vitu viwili: moja, inavuta vitu; mbili, inatunza, inashikilia vitu vikishapatikana, na cha tatu, inaweza kuvimultiply, kuviongeza. Imani kupitia nini? Kupitia mchakato wa zao la imani. Zao la imani huwa ni matendo, matukio. What you do is the result of what you believe. Mara nyingi tunafanya vitu tunavyoviamini. Ndio maana mkulima, kwa sababu ana imani mvua itanyesha, anapanda mbegu. Kwa sababu ana imani atavuna, anasubiria ile mbegu aliyoipanda ije impe matokeo. Imani. Watu wengi kwa kukosa imani wanajenga mtazamo ambao sio sahihi, negative. Wanaamini mafanikio ni kwa ajili ya watu fulani fulani, lakini sio wewe. Anaamini mafanikio ni kwa ajili ya matajiri, wale waliozaliwa kwenye familia za kitajiri. Wengine wanaamini mafanikio ni kwa ajili ya namba ya watu wachache. Wanaamini fedha hazipatikani duniani, haziwezi kutosha wote. Sawa, hiyo imani inasababisha ubaki hivyo hivyo ulivyo. Kwa ukitaka kubadilisha chochote, unaanza kubadilisha kwanza imani yako inayoambatana na mindset pamoja na kile ambacho unakiwaza. Sawa. Kwa hii ni reason kwa nini watu wengi wanabaki vile vile walivyo. Ndio maana naambiwa hivi, kufanikiwa ni maamuzi ya mtu yatokanayo na uchaguzi wa nini unachokiamini. Cha tatu ni kitu kinachoitwa matendo. Anachokifanya mtu ndicho kinachoamua apate nini. Kwa hiyo chanzo kingine cha umaskini ni matendo. Unafanya nini kwenye utafutaji wako au utengenezaji wako wa fedha, vile unavyofanya, namna unavyofanya vitu vyako inaamua upate nini.
Lakini unafanya nini unapopata fedha? Kuna yule akipata fedha anaipoteza, kuna mwingine akipata fedha anaitumia, kuna mwingine akipata fedha anaizalisha na kuizidisha, mwingine akipata fedha anaiwekeza kwa ajili ya baadaye. Wewe unafanya nini ukipata fedha? Wengi wakipata fedha wanaipoteza, wengine wanaitumia. Kuipoteza ni ile hujui inaenda wapi. Kuitumia ni ile unanunua vitu ambavyo tunaviita ni liabilities. Unajaza tu makablasha, unajaza tu manguo, unajaza vitu vya ajabu ajabu ambavyo havikuzalishii pesa. Umaskini ni matokeo ya matendo ya kifedha, tunaita financial actions. Vitu ambavyo unafanya vinavyohusiana na fedha, matendo yako ya fedha yakoje? Be careful. Na kingine kinachotengeneza umaskini ni tabia. Tabia ni kitu ambacho mtu ameshakifanya kwa muda mrefu, kimeshageuka kuwa ni maisha yake. Tabia za kifedha tunaziita financial habits. Financial habits zinazalisha umaskini, hasa kama ni financial habits ambazo ni negative. Kwa mfano, kukopa kopa hovyo, unakopa huku unakopa huku unakopa huku, hiyo ni financial habits ya kukopa kopa bila kuzalisha. Financial habit nyingine hupelekea umaskini ni ile tabia ya kutumia pesa zote. Unatumia pesa zote. Kutumia fedha zote ni tabia mbaya ya kiuchumi, tunaita negative financial habits ambayo inapelekea nini? Umaskini. Financial habit nyingine ambayo ni negative inayopelekea umaskini ni nini? Ni tabia ya kutojitunzia fedha, kutoweka akiba. Yaani wewe hujawahi kukaa na fedha. Tabia nyingine ni kutowekeza, kutowekeza kwa ajili ya baadaye. Hiyo ni financial habits ambayo ni negative inauza umaskini. Kwa hiyo tunaposema kwamba kuzaliwa maskini sio kosa lako, lakini kufa maskini ni uchaguzi wako, tunamaanisha hivi: kuzaliwa bila kuwa na ufahamu kuhusu masuala ya fedha sio kosa lako, ila kuishi bila kuzijua kanuni za fedha ni maamuzi yako, kwa sababu elimu ya fedha inafundishwa karibu kila kona sasa hivi. Vitabu vya uchumi na fedha vipo kila kona. Kuna hicho cha Nguvu ya Pesa, kuna hicho cha Mikopo na Madeni, kuna hicho cha Mwongozo wa Nidhamu ya Fedha, kuna hicho cha Uchumi wa Mwanamke, kuna hicho cha Kipato Endelevu. Vitabu vipo, elimu ya fedha ipo. Kuna akaunti kama hizi, kuna akaunti za walimu wengine, kila kitu kipo open. Kujifunza ni freedom ya kwako, kwa kuchagua kujifunza ili uwe bora, kuchagua kujifunza ili ujenge tabia za kifedha ni maamuzi binafsi. Sasa wanaochagua kufanya hivyo baadaye wanaanza kutukanwa na kuchukiwa na kuitwa sijui kina Freemason. Okay, labda tuzungumzie issue ya imani. Kuamini si ni uchaguzi? Kuamini kwamba unaweza kufanikiwa na kujenga uchumi si ni maamuzi ya wewe kuamua? Sema ukweli, si ni kuamua? Okay, kuamua kwamba mimi ninaamini naweza kufanikiwa na kufanikiwa ni haki yangu, au kuamua kuamini kwamba mafanikio ni kwa ajili ya watu wachache tu ambao walishaandaliwaga huko, waliandaliwa tu ulimwengu au Mungu alishaandaga watu watakaofanikiwa. Hiyo ni imani pia. Kuamua kujiweka kwenye kundi la watu ambao hawastahili kufanikiwa ni uamuzi pia, kuamua. Okay, kwenye matendo ya fedha, kwamba nidhamu ya fedha ni tendo zuri la kifedha, matumizi mabaya ya fedha ni tendo baya la kifedha. Kuamua kuwa na matumizi mabaya ya fedha si ni maamuzi binafsi? Unaamua wewe, si uchaguzi? Kuamua kwamba mimi nitakuwa siishi na fedha, nitakuwa natumia fedha zote zinaisha, si ni maamuzi? Kukopa kopa ile unakopa unaishi tu unakopa huku huku huku, si ni maamuzi? Kwa vile ni maamuzi, ndio maana tunasema kuzaliwa maskini sio kosa, ila kufa maskini ni maamuzi. Okay, kuhusu kuwekeza, kujifunza uwekezaji na kuthubutu kuwekeza. Utasema sasa, mwalimu, unataka kumaanisha kwamba wote wanaowekeza wanafanikiwa? Kuwekeza na kufanikiwa ni vitu viwili tofauti, lakini kuwekeza na kufeli ni attempt ya kwanza. Kufeli mara moja sio kosa, kwani hizi tatu tunazozitumia duniani kote sasa hivi aliyetengeneza tengeneza siku moja? Pana alitengeneza miaka mingi sana, amefanya majaribio mengi sana. Unaambiwa Thomas Edison amejaribu mpaka majaribio zaidi ya 999, akaja kujaribu huko mwishoni mambo yakajipa. Matajiri wote tunawasikia wamejaribu vitu vingi, wamefeli, ili wakaja kupata kodi wakaingia, ikawatoa mazima.
Kwa kutengeneza kijisababu kwamba oh, hata wanaofanya hivyo hawafanikiwi haraka au yes, mafanikio ni mchakato, ni matokeo ya kujaribu, kuthubutu, kuanguka, kuinuka. Yes, lakini kuacha kujaribu ndio kufeli kwenyewe. Huwezi kuendelea kujaribu jambo lile lile ukafeli maisha yako yote lile lile. Huwezi kufanya biashara maisha yako yote ukaendelea kufeli maisha yako yote, maana yake wewe hujifunzi. Ukianguka unafanya nini? Maana ukienda kutumia mbinu zile zile kwa namna ile ile utafeli vile vile. Lakini mbona wafanyabiashara ni wengi, wataalamu ni wengi, walimu ni wengi? Maanake ukiwa na shauku utakuwa unatafuta kujua ni nini nisichokijua kinachonifanya nisipate matokeo ninayopata wengine, natafuta solution. Alafu kuna mtu kwa sababu ya mtazamo bado unaweza ukabisha na hiki ukabisha, yani unajiuliza sasa, huyu mtu anayebisha kwamba anayebisha na ukweli huu, yani amechagua kundi gani? Amechagua kundi gani? Actually ni uhuru, uhuru wa kuamua kuamini hivi na kutoamini hivi, ni uhuru ambao kila mtu anao. Lakini kiukweli unachokijua kuhusu hela, unachokiamini kuhusu hela, unachokifanya kuhusu hela na tabia zako za kifedha ndiyo machaguo manne yanayoweza kuamua wewe uwe tajiri au uwe maskini, na kila mtu anao uhuru wa kuamua awe nani kwa miaka yote ya maisha yake. Ndio maana hatusemi kwamba kuzaliwa maskini ni kosa na kuishi kwa kipindi fulani ukiwa maskini kwamba ni kosa. Tunasema kufa, yaani maana yake hujawa maskini wa kudumu mpaka utakapokufa ukiwa kwenye umaskini. Maana yake kila aliye hai anao uwanja wa nafasi ya kuweza kujenga utajiri. Na utajiri sio lazima uwe Bakhresa uwe Mo, no. Unaweza ukawa tajiri wa kwako wewe mwenyewe ukijilinganisha wewe wa nyuma na wewe wa kipindi hicho, ukawa ni mtu tofauti. Ulikuwa unashindwa hata kumudu gharama za chakula, ukawa umevuka hizo level, ukawa na uwezo wa kupata chakula bila shida, ukamudu gharama za maisha bila shida, ukaweza kuishi tu kwa uhuru free. Nao pia ni mafanikio. Yaani kuwa juu ya mahitaji yako ni mafanikio pia. Kuweza kupata uwezo wa kuishi maisha ya sasa, ukawa umewekeza, ukatengeneza baadaye yako, hata kwa hatua ndogo ndogo, pia ni hatua, ni mafanikio. Usijifanishe na watu, fananisha ulikotoka na ulipo, acha ubishi. Mabadiliko yanaanza pale unapoamini kwamba hili jambo ni la kweli na linanihusu na ni la kwangu na ninaweza kufanya jambo likatokea. Imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo. Unatarajia nini? Unaamini nini kisichoonekana? Unaanza, una think from the end, alafu unakuja mwanzoni. Ndio maana kwenye kitabu kile cha Seven Habits of Highly Effective People anasema siri ya watu makini duniani huwa wanawaza kitu kutokea mwishoni, kutokea kwenye matokeo wanayoyataka, ndipo anarudi kuangalia mchakato wa kuyaendea yale matokeo. Unaanza mwisho ndipo unarudi mwanzo. Hata Mungu ndo anavyofanya. Kanuni ya Mungu inasema ana utafsiri mwanzo kutokea mwishoni. Yaani kabla Mungu hajaruhusu kitu kitokee hapa katika mwanzoni, anaangalia kwanza mwishoni kitakuwa na impact gani. Ile impact ikimpa kuona hiki ni kitu kizuri, anaenda kuruhusu mchakato wa hatua za wapi kianzie. Na wewe unaanza kuwaza kwanza ndoto yako, maono yako na kule unakotaka kwenda, aina ya maisha unayoyataka. Ndipo ukirudi huku akili inaanza kukuonesha nini njia za kutimiza hicho unachokitaka. Ndio maana Waswahili wakasema penye nia pana njia. Sio, vizuri? Kwa hiyo mtu kuzaliwa maskini sio kosa, sio dhambi. Kufa maskini ni uamuzi na ni uchaguzi binafsi. Kwa hiyo kama umekubaliana na ujumbe huu, unaweza ukaandika kwenye comment kwamba kwa moyo wangu wote ninaamini kwamba Nimezaliwa kuwa tajiri na nitakuwa tajiri mkubwa. Au unaweza ukaandika hivi, ninaamini kwamba mimi nimezaliwa kufanikiwa na lazima nitafanikiwa. Nimezaliwa kufanikiwa na lazima nitafanikiwa. Au nimezaliwa kufanikiwa na lazima nipate mafanikio kwa nguvu zote. Afe kipa, afe beki, kufanikiwa ni lazima. Afe kipa, afe beki, kufanikiwa ni lazima. Unaweza ukakomenti pia hivyo ili tuoneshe kwamba tuko pamoja. This is Coach Amos. Unaweza ukapata.